Wangapi wana daftari? Napenda watu kujifunza, napenda watu kuandika. Hawa watu ambao wameokoka juzi juzi, naombeni mwafundishe kuandika ili wakienda nyumbani wasimamie hayo maandiko ambayo tumejifunza. Vita ni kubwa, tunahitaji kupeana maarifa. Vita ni kubwa, tunahitaji kupeana nini?
Maarifa.
Maarifa ni neno la Mungu.
Amen.
Yaani kufundishwa, na ukishachukua yale mafundisho yakaingia, maanake unapata maarifa. Umenielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mtu akiwa hivi, akiwa asipoenda kufundishwa udereva, akashika zile taratibu za udereva, hawezi kuwa dereva. Na akishika taratibu za udereva akawa dereva, maanake amepata maarifa. Amepata nini? Amepata
maarifa.
Ndio maana kama wote hamtasoma, hata kazi zikiwa bandarini pale, wote mtakuwa mbumbumbu, hamwezi kwenda mahali popote. Na watu wengi ambaye mambumbumbu, asilimia nyingi huwa wanatawaliwa. Sijui kama unanielewa. Watu wengi ambaye ni mambumbumbu, come on, naongea na kanisa hapa.
Amen.
Watu wengi ambaye huwa ni mambumbumbu, asilimia nyingi wanatawaliwa, hawatawalagi, hawana uwezo wa kutawala. Kwa sababu nini? Hawana maarifa.
Amen.
Wenye maarifa ndio wanakaa kwenye viti vya heshima.
Amen.
Come on, naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Wenye maarifa ndio wanaekaa kwenye viti vya heshima.
Amen.
Watu wasio na maarifa mara nyingi wanaambiwaga hivi, umeishia darasa la saba kusoma, umefuta ujinga, nendo kashike jembe kalime. Manake wewe kwenye habari ya kukaa kwenye viti vya kiheshima na kuanza kuratibu mambo ya kiserikali ama mambo ya kikampuni ama mambo ya shirika, wewe huwezi. We kalime, tutakuja kununua mazao yako, kwa sababu ulifutiwa ujinga tu, na kwa sababu kazi ya mwisho kabisa, kazi ya mwisho kabisa duniani, acha kilimo cha teknolojia, sijui kilimo cha mpaka kiwe na maarifa ndio kiwe kilimo bora, lakini kikiwa hakina maarifa ni watu wanalima, ndio kazi ya mwisho kabisa.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kazi ya mwisho kabisa, ya mwisho, yani umechoka, umekata tamaa, ni kushika jembe. Kwa sababu gani? Huna maarifa. Na kama umepata maarifa ya kilimo, utaenda kulima kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija.
Amen.
Kilimo chenye weledi. Unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini ukiwa huna maarifa, maanake utajua nipande mbegu gani mpaka upate mwalimu wa kufundisha. Utajua nipande mita ngapi, futi ngapi mpaka upate mwalimu wa kufundisha. Utajua wakati huu wa kuweka mbolea gani mpaka upate mwalimu wa kufundisha. Maana yake uingiziwe maarifa. Usipoingiziwa maarifa utakuwa mbumbumbu.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Ndio maana watu ukiangalia watu ambaye ni mbumbumbu wanaishia kuchunga na kuoa. Wanaishia kuchunga mbuzi, ng'ombe na kunywa maziwa na kuoa.
Amen.
Kwa sababu nini? Hakuingiziwa maarifa. Hakujazwa maarifa. Kwa hiyo sehemu yoyote, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili. Yaani ninaposema kimwili, maana yake kusoma elimu hii ya kawaida kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, form 2, form 3 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, hata kuingia chuo. Alafu unachagua kitu ambacho wewe unapendelea unatamani kwamba una uwezo nacho kukifanya. Maana yake mpaka uingiziwe nini? Maarifa. Ndipo sasa tunapokwenda kuapply kazi, watu wanaangalia uwezo wako na maarifa yako na ulichokisomea, ndipo unaweza kupata nini? Kazi. Umenielewa vizuri?
Amen.
Otherwise kakaange karanga, upange pale barabarani, ujifunze kufanya kupata ujifunze biashara, tena biashara isiyo na elimu. Kaange karanga ukapange barabarani, kwa sababu hukupata maarifa ya shuleni ndio kinachokutesa. Sasa bahati mbaya kama una hayo, basi at least basi kuna maarifa ya Mungu ambaye tumepewa.
Haya yatakukomboa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Haya yatakutoa.
Amen.
Sema amina. Kosa maarifa ya shuleni uliokosa, hukupelekwa shuleni, lakini kuna maarifa ya kimungu.
Amen.
Yesu ameleta bure.
Yes.
Ndio maana sema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake ni mambumbumbu. Ndio maana unaenda hata kwa manabii wa uongo. Haleluya.
Amen.
Unaenda kwa nabii wa uongo. Unaambiwa naona kuna mtu hapa amekuja na vibuyu. Wewe nani anaweza katoka kule mbali amebeba vibuyu mpaka ingie navyo kanisani? Wewe toka pale ambapo uko pale una vibuyu. Umeingia na vibuyu. Si afadhali hata kama angekuja kuacha uchawi. Na ameletwa na mtu kwamba bwana huyu ameamua kuacha uchawi. Lakini kwa hiyo ukiwa mbumbumbu unasema Mungu ameonekana, kwa sababu hakuna maarifa ya kimungu.
Amen.
Hakuna maarifa ya kimungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unakuta hata manabii wa uongo wametake advantage. Wamekamata akili za watu.
Yes.
Wamekamata fahamu za watu. Kwa sababu nini? Hakuna maarifa ya kimungu ndani ya watu hawa wote. Na hawana neno la Mungu, wamekimbilia ushabiki na kuona kama ndivyo Mungu anafanya, kumbe hakuna. Mungu anataka tupate ujuzi, uelewa wa kiungu, ufahamu wa kiungu. Anataka tuwe na ufahamu wa kiungu, ujuzi wa kiungu.
Amen.
Uelewa wa kiungu.
Amen.
Ufahamu wa kiungu.
Amen.
Kumfahamu Kristo.
Amen.
Kuzifahamu kazi za Mungu.
Amen.
Jinsi anavyotenda na kuzipambanua, kujua hapa ni hapana, hapa ni kweli. Ukiwa na Roho wa Bwana na umeruhusu maarifa ya Mungu yameingia ndani yako, utajua kupambanua kati ya mema na mabaya.
Amen. Amen.
Utajua uelewa. Roho Mtakatifu atakuelekeza.
Amen.
Atakujulisha uweza wa Mungu.
Amen.
Kwamba hapa ni Mungu anatenda kazi na hapa ni shetani yuko kazini. Haleluya.
Amen.
Niliona klipu moja Jamaica. Anaitwa Prophet nani, anavuta sigara alafu anaenda anapita kwa watu wanaanguka huko ameweka sigara mdomoni. Sasa kama tumefikia huko na hata akili zako na watu wamejazana kanisani. Na watu wanasema ujinga kabisa. Kwa sababu gani? Wote walioko pale kuanzia mzee wa kanisa na wote walio karibu naye na wale waliokuja hawana maarifa ya Mungu. Useless. Haleluya. Useless kwa Mungu, sifuri wote. Vichwa mbumbumbu. Sijui kama naelewa. Vichwa mbumbumbu. Naongea na watu hapa kanisani. Vichwa mbumbumbu. Amevaa na hereni na kaptula. Haleluya. Amevaa na hereni na nini? Na kaptula. Alafu watu wanaguswa, anapita watu wanawagusa, watu wanaanguka. Na nielewa vizuri. Anagusa watu wanafanyaje? Wanaanguka. Naomba utulivu. Wanaanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa sababu gani? Watu hawana maarifa ya kimungu. Naongea na watu hapa. Kanisa linatakiwa liwe na maarifa ya kimungu. Ndio maana nataka ukamate kalamu. Nataka siku zote uje na kalamu. Nataka siku zote ujifunze maneno ya Mungu. Nataka uwe unasoma Biblia. Haleluya. Nataka uwe unafunga peke yako na kuomba peke yako, unafunga. Unakaa chumbani kama chakula kipo, usitoke. Muombe Mungu upate maarifa ya kiungu. Upate uweza wa kiungu. Uingiziwe nguvu, uingiziwe maarifa na Mungu mwenyewe. Sio kama naongea na watu mahali hapa kanisani. Ili kusudi msiwe watoto wachanga wenye kutupwa huku na huku na elimu za wajanja. Haleluya. Mtu mmoja nikamwona eti dada njoo. Akaja. Hii picha ya nani? Ya dadangu. Wewe na dada yako yote ninaona sasa hivi kuna wachawi wamewakamata wanaologa, alafu wako kwenye mto, wako kwenye daraja fulani mchana. Wako kwenye daraja fulani. Haya jamani, fulani na fulani, viongozi wa hapa, ondokeni muende mpaka kwenye ile daraja. Eti kuna wachawi wako pale, mtawakuta hapa. I say, mimi huku nateseka. Wivu wa Mungu naitafuna kwa sababu hakuna ujuzi wa kiungu. Tumekuwa waganga wa kienyeji.
kanisani. Kwa sababu gani? Hakuna maarifa. Eti kukuru kukuru, we mchawi atakaa mchana pale. Mchawi anaonekana kiroho. Kama angekuwepo mchana darajani, angeonekana kwa namna ya rohoni. Haonekani kwa namna ya macho ya nyama. Come on, naongea na kanisa. Kama angekuwepo mahali popote. Juzi nilikuwa nasema kuna wachawi wako nje, siwaoni kwenye macho, na waona kwa namna ya rohoni. Sasa ukiwa una akili unaona eti kuna wachawi wako darajani, nendeni mtawakuta. Nani atakayewakuta wachawi wako darajani? Wanaonekana kwa namna ya rohoni. Na kama uko mtumishi, maana yake utasema kwa namna ya rohoni, na utamwombea yule mtu pale pale, na utaomba maombi atakayefika huko, kama ni darajani, kama ni kwenye mito, kwa namna ya rohoni. Hamna anayesema amina kwa sababu utaona maarifa. Mambo yanakwenda kwa namna ya rohoni. Nikaugua sana, wivu wa Mungu kanitafuna, kwa sababu watu hawana maarifa. Naongea na watu mahali hapa, nazungumza na watu kanisani, kwa sababu watu hawana maarifa. Sasa unaambiwa wachawi wako darajani, na mimi niseme kwamba nyie kanisani watu wanne watano, nendeni mtawakuta wachawi wako sehemu fulani wamekaa kwenye mti mkubwa. Yaani manake sawa tu, inawezekana niko hapa na waona huko, lakini utawakuta kwamba wapo kabisa physically wamekaa na vibuyu vyao wanaloga. Haya mambo yakoje haya? Yaani mchukulie kazi ya Mungu rahisi rahisi, na kwa sababu hamna maarifa wote mnakuwa washabiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tafuta maarifa ya Mungu. Haleluya. Tafuta maarifa ya Mungu. Waefeso 4:11. Nisomee. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Andika somo kutafuta maarifa ya Mungu. Andika, andika. Wewe unaandika, andika kutafuta maarifa ya kiungu, sio ya Mungu, ya kiu. Maarifa. Maarifa, tafuta maarifa ya kiungu. Waefeso 4:11. Nasemaje?
Waefeso 4:11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na walimu,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Endelea.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Lengo kubwa kuwaleta hizi karama tano ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma ya Mungu itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe,
Maanake ni kwa sababu ya mwili wa Kristo uweze kujengwa.
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani,
Na sisi tukisha kuwa sasa umoja wa imani, maanake tutakapofikia kuwa na uwezo wa uelewa, uwezo wa nguvu za Mungu, uwezo, ufahamu wa kiungu, uelewa wa kiungu.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
Sasa Mungu hazungumziwi kwa mdomo, kuna ufahamu wa kiungu kumjua Kristo yeye ni nani na alikuja kwa sababu gani. Na hata zile nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, unahisi huyu ni Mungu yuko ndani yangu. Na ndoto inapokuja, maono yanapokuja, ndio ujuzi wa kiungu wa kumfahamu Mungu na unamfahamu Kristo.
hata kuwa mtu mkamilifu,
Unafikia kwenye viwango vya kukamilika kiroho.
hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu.
Unakwenda kwenye level za cheo, viwango vya kiroho vya juu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unakwenda kwenye viwango vya juu, maana yake mnasema utukufu hadi utukufu. Sasa sio unaokoka una level moja. Lazima utukufu ngazi kwa ngazi. Unaondoka ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, ngazi ya tano, mpaka pepo anakuogopa. Ngazi ya sita pepo anatii. Ngazi ya saba uwezo wa Mungu, unaanza kuisikia sauti ya Mungu kwa njia ya ndoto. Mungu akiongea na wewe kwa njia ya ndoto, unasema Mungu ameongea na mimi.
Amen.
Uelewa wa kiungu ndani ya moyo wako. Mungu akiongea na wewe kwa njia ya maono, unasema Mungu ameongea na mimi.
Amen.
Unakwenda kwenye level za juu. Haleluya.
Amen.
Level za juu, ngazi ya saba, level za juu. Mpaka unafikia viwango sasa unakuwa machua kiungu, Unakuwa mtu mwelewa wa Kiungu, ufahamu wa kiungu, hakuna kinachokubabaisha.
Amen. Amen.
Wakija manabii wa uongo, unajua huyu ni nabii wa uongo. Wewe mwenyewe unasimama unajua huyu ni nabii wa uongo.
Yes.
Akija mtume wa uongo, unajua huyu ni mtume wa uongo. Haleluya. Akija mchungaji wa figisu figisu, unajua huyu ni mchungaji wa figisu figisu.
Amen.
Uelewa. Endelea.
14 nasema, ili tusiwe tena watoto wachanga
14 anasemaje? Sababu yake ya kuletwa mitume na manabii ili tusiwe tena watoto wachanga, wale watumishi wa ukweli. Mafundisho yao yakiingia ndani yetu, tutakuwa tena sio watoto wachanga.
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kuna upepo wa elimu, kuna elimu za uongo.
Amen.
Aha.
Kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa hila ya watu, kwa ujanja na kuzifuata njia za udanganyifu.
Lakini tuishike kweli katika upendo
Lakini tuishike kweli. Kweli utaishikaje? Kwa kusoma neno, kwa kuwa mtu muombaji, kwa kujitenga na uovu, utaishika ile kweli ya Mungu. Aha.
na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
Sasa tunaenda tunakuwa siku hadi siku mpaka tumfikie yeye Kristo. Haleluya, katika yote miujiza aliyotenda tutende.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Vipofu ambao yamkini walikuwa hawaoni wataona.
Amen.
Hawaoni kwa level ndogo, wataona kwa level kubwa. Sio ufikiri kipofu akija katika level ndogo, nguvu yako ni ndogo, huwezi kumfungua macho. Yesu alikuwa anakuambia mpaka viwete mtafufua mpaka watu. Unafikiri haiwezekani? Inawezekana, lakini umekuwa umefikia cheo, umekuwa umefikia viwango fulani vya Kristo. Sasa viwango vidogo vidogo hivi, ukisha hata mchungaji akija nyumbani unawekewa mkono, utajazwa maroho ya machafu kwenye kichwa. Unaacha madhabahu ya Mungu mahali ambako unamuita Mungu. Hata mtu akija tu nyumbani akisema mimi ni mchungaji, tuombee, tunapitia magumu. Umetoka kwenye madhabahu ambayo ina upako, unaenda kuwekewa na kamchungaji fulani kamejichokea kana njaa, alafu kaongo, na kanakula kwa ajili ya uongo. Ndio na katika jina la Yesu, Baba, ninaona kitu fulani. Kwa Baba hovyo hovyo kabisa. Haleluya. Tusiwe tena watoto wachanga. Watoto wachanga ukiwaacha nje pale, mtu yeyote anabeba. Haleluya. Ukimwacha mtoto mchanga nje pale, mtu yeyote anaweza akambeba akaondoka naye. Lakini mtu mzima hawezi kubebwa na mtu yeyote, kwa sababu anajitambua, anajielewa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiingiza neno la Mungu ndani yako ukapata ujuzi wa kiungu, utakuwa unajielewa, utakuwa unajifahamu na unamfahamu Kristo. Huwezi kubebwa na kila elimu, huwezi kubebwa na kila upepo. Elimu za waongo, elimu za wajanja hazitakubeba, hazitakubeba. Hata kama mtu akija kwenye maisha yako, kama unaongea kanisa hapa, akija mtu kwenye maisha yako akawa rafiki yako, alafu anajifanya ameokoka, haleluya, ukiingia rohoni ukalala, Mungu atasema na wewe kwa njia ya ndoto. Anaongea na wewe, anakuambia huyu hapa sio mtumishi wa Mungu. Hata kama akija akakuhubiria na nini, atakwambia huyu sio mtumishi wa Mungu. Mungu ataongea na wewe. Lakini hata hapa nikiwa sio mtumishi wa Mungu, Mungu atasema na wewe, atakutoa. Haleluya. Unanielewa vizuri? Lakini mpaka ujifunze maarifa. Aizo umejifunza kwingine, una maarifa, utakuja kuchungulia hapa. Ukinizoom kwenye ndoto unanizoom, kwenye maono unanizoom, haleluya, kwenye sauti unanizoom. Mwisho wa siku unajihakikishia kwamba hii madhabahu ni ya shetani. Unajiondokea. Unajiondokea. Sasa wote mambumbumu, nani anayezoom? Ikija ndoto unasema shetani alikuwa anaongea na mimi. Ikija maono, sijui nimeona nini, sielewi. Maana utaelewaje? Maana ujuzi wako ni mdogo. Mungu akiongea sauti unasema hili sauti sijui ya nani, mimi sijaelewa. Anaongea ongea nini? Eti mtumishi wangu eti ni mchawi. Kweli hakuna bwana kitu kama hicho.
Huwezi, uelewa wako ni mdogo. Kina Ibrahimu walikuwa wanaongea na Mungu, walikuwa na ujuzi. Anasema Mungu akasema kwamba Mungu akamtokea Ibrahim kwa njia ya ndoto. Wewe unafikiri mpaka aelewe kwamba Mungu alikuwa anaongea ilikuwa ni rahisi? Eh? Si mpaka kuna ujuzi kwamba hii ni sauti ya nani? Ya Mungu, mpaka aelewe. Acha ndoto sasa kuelewa kwamba Mungu ameongea na mimi. Mungu akamtokea Yakobo. Haleluya. Akamwambia rudi Betheli ukanijengee madhabahu. Aelewe kwamba Mungu ndio amenitokea. Ni rahisi mpaka uwe na ujuzi wa kiungu, uelewa wa kiungu. Ukiwa mbumbumbu hakuna kitu kinachotokea. Utaota ndoto uko shimoni, utaona kawaida. Utaota ndoto unaenda kufa, utaona kawaida. Utaota ndoto, haleluya, umelala na mwanaume tena na shela na harusi, utasema nataka kwenda kufunga ndoa, kumbe ni pepo. Uelewi, huna elimu wewe, uelewi. Sijui kama unaongea na watu mahali hapa, hujui. Utaota ndoto una shela, unakuja kumsimulia rafiki yako, kumbe ulikuwa baharini umeshavalishwa shela na lipepo mahaba huko, unajua. Lakini ukiwa mtu wa Mungu, ukiinuka unasema come on, unasema come on, come on, unatafakari, unasema hii ndoto ni ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo nainuka. Utajua ya shetani, na kama ndoto ya Mungu utasema Baba, onekana Mungu, nimeuona mkono wako, onekana. Haleluya. Nilikuwa napitia magumu siku moja. Ngoja nikupe tu mfano. Nilikuwa napitia magumu siku moja. Sasa wakati napitia magumu, haleluya, wakati napitia magumu, zimepita siku nyingi. Baadaye nikaona nimepita hapa kwenye ndoto, nimepita kwenye kitundu kama hichi kidogo. Sasa nilipopita, nikaamka usiku, nikamgusa mke wangu, nikamwambia, je, tumeshatoka. Tumeshatoka kwenye matatizo, tumeshatoka. Akaniambia vipi? Nikamwambia yani nimepita mahali palikuwa pafinyu, nikapita kwenye ndoto. Lakini ujuzi wa kiungu ninaelewa kwamba hapa Mungu kwa maombi yangu na kulia kwangu amenitoa. Saa 8 mchana, kuanzia asubuhi natoa hadithi ya ndoto kufika saa 8 mchana, mtu kanipigia simu, kaniambia vipi? Kaniambia bwana, nataka nikukabidhi fedha, mimi nataka kusafiri, kwa hiyo nataka nikupe mtaji wa kutosha, mamilioni ya pesa. Saa 8 mchana ndio naondoka, naenda kukabidhiwa kitita. Nakuja, mwanamke anashangaa. Maana anashangaa, vipi sikuelewi? Nikamwambia nilikuambia kwamba nimeshatoka. Kwa sababu gani? Na ujuzi wa kiungu najua hapa Mungu anaongea na mimi. Unaelewa hapa Mungu anaongea na mimi. Haleluya. Mambo ya rohoni tena na propaganda za kiroho. Hatukatai miujiza, tunafanya mpaka sisi hapa, lakini katika roho. Hatukatai kuponya, watu wanaponywa hapa, lakini katika roho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na watu mahali hapa. Biblia inasema usiwe tena watoto wachanga wenye kutupwa huku na huku. Kwa sababu gani? Hakuna maarifa. Kama maarifa yapo yatakwenda sawa sawa. Na maarifa ni kama hivi, tumeshika kalamu tunajifunza, na tukitoka hapo tunaenda nyumbani, tunaenda tunarudia, na tukirudia kuwa kuna uweza wa Mungu unaanza kuingia kwa mtu. Ukianza kuomba unaona wepesi ukiwa peke yako. Yaani ukiwa peke yako ukianza kuomba unasikia kabisa unaomba muda mrefu alafu uchoki, kuna nguvu ipo. Unaomba unashindwa kuelewa, na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako hujui yanatoka wapi. Ila wakati ambako ulikuwa huna maarifa, ukiambiwa nyanyua mikono yako unyanyui, ukiambiwa fumbua mdomo uombe, uko kama bubu, kwa sababu hakuna chochote ndani yako, ni kama mfu. Haleluya, ni kama mfu. Lakini neema ikianza kuingia, maarifa yakianza kuingia kiungu, utaanza kuona, unaanza kumove kiroho, unaanza kuwa na nguvu za kiroho, unaanza kuwa na uwezo wa kiroho. Alafu wakati fulani Mungu ataanza kuongea na wewe kwenye njia ya ndoto, ataongea kwa njia ya maono, ataongea kwa njia ya sauti.
Ataongea na wewe kwa njia lile neno unayesoma. Kama ukiwa huna neno, Mungu hawezi kuongea na wewe kwa neno lipi sasa? Yaani mpaka uambiwe neno alafu kamtafute jirani akutafutie lile neno ni gharama. Lakini ukiwa umejaa neno, Mungu atachambua katika neno mule mule ndani lilioko ndani ya moyo wako. Atachukua neno moja, atakuambia wewe usiku wa manane katika ndoto, alafu lile neno litakuwa msaada juu ya maisha yako. Watu hawajaelewa hapa. Haleluya. Siku moja napita kwenye magumu, nakupa tu mfano. Napita kwenye magumu. Haleluya. Napita kwenye magumu. Usiku wimbo, niliusikiaga wimbo mahali fulani wa Christopher Mwingira sijui. Haleluya. Haleluya. Niliusikiaga wimbo fulani. Haleluya. Alikuwa anaimba wimbo fulani ambao unazungumzia kwamba Mungu usiniache. Christopher alikuwa ameimba wimbo fulani, Mungu usiniache. Sasa ule usiku wimbo ukaja. Haleluya. Usiku huo wimbo ukaja. Kwa nini wimbo unakuja? Unakuja kukutia moyo. Huo wimbo unakuja kukutia moyo kwamba kufuatana na kitu unachopitia unaenda usiogope, nitakutoa. Yaani Mungu anaongea na wewe kwa njia huo wimbo. Sasa utaelewaje kama huna maarifa? Haleluya. Nikaendelea. Siku moja Mungu akaniambia njia za kutoka mautini zina Jehova. Haleluya. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoka mautini zina Jehova. Soma Zaburi. Njia za kutoka mautini. Haleluya. Mungu alisema na mimi. Tunataka watu wakue kiroho. Haleluya. Tunataka watu wakue kiroho. Haleluya. Soma Zaburi 68:20. 68:20. Hii ni message ambayo Mungu alinipa kwenye ndoto. Mimi ni mtu wa message. Nimepewa message nyingi katika maisha yangu yote nilipookoka. Ni mtu wa message. Huwezi kujificha kwangu. Huwezi kujificha kwangu ukikaa na mimi na kufunua waziwazi. Haleluya.
Amen. Zaburi 68:20 inasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kaa. Sasa hii ilikuwa napitia matatizo magumu. Message ikaja usiku. Mungu kwetu ni sisi, ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova. Usiku huo nikachukua Bible. Nikachukua nini? Bible. Nikatafuta iko wapi hii inayozungumzwa na Mungu. Nikaenda mpaka hapo. Nilipoenda mpaka hapo nikaipata hiyo nani, nikajua Mungu anataka kunitoa kwenye mauti. Yaani mauti, shida ninazopitia, changamoto ninazopitia, sijaoa yamkini, sijaolewa yamkini, pengine sina biashara yamkini, sina kazi. Mungu anataka kunitoa kwenye hiyo mauti. Haleluya. Naongea na kanisa mahali hapa. Mungu anataka kunitoa kwenye mauti. Usiku huo nikaamka, nikasema kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, fungua mlango wa maisha yangu. Hii mauti iliyokaa juu ya maisha yangu kupitia hili neno, Mungu wa mbinguni, nendo kanionyeshe njia. Haijapita siku chache nikatoboa. Haijapita siku chache nikatoboa. Wengine tumeishi kwa miujiza. Hatujawahi kufanya kazi kwenda kuajiriwa na mtu. Hakuna, sijawahi kwenda kuwa mtumwa wa mtu mimi kwenda kufanya kazi nikawe mtumwa wa mtu. Haleluya. Mimi nimeishi kwa miujiza ya Mungu mpaka leo. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa akisema na mimi navuka, akisema na mimi navuka, akisema na mimi navuka, akisema na mimi navuka. Sasa hutaki kusoma neno, hutaki kuwa kuomba, hutaki kufunga. Wewe ni vikao na watu, magenge na watu, kanisani mchovu. Hivyo manabii wa uongo ndio wamekazana kwenye sebule yako kuwatazama wanavyodanganya watu, na wanajitengenezeaga ukuu mapema. Anatafuta upako, wakati upako uko kwenye neno la Mungu. Upako uko katika kuomba na kufunga. Upako uko katika kuacha dhambi. Upako upo katika come on. Hallelujah. Sasa hamna uelewa wa kiungu.
Mungu wangu awasaidie nyie mlioko hapa ndani ya kanisa hili. Na wewe unayenitazama huko, kwa jina la Yesu Mungu akusaidie uelewe haya, uyatambue haya. Mungu amenileta kwa wakati sahihi kabisa wa kutaka kuyanena maneno ya Mungu na uhalisia wa kiungu ili upate kuelewa haya. Msiwe tena watoto wachanga. Haleluya. Msiwe tena watoto wachanga wenye kutupwa elimu nyingi huku na huku. Bwana apewe sifa. Mimi si dauti mafuta, mafuta hata si wenyewe tunaweza tukatumia tu. Kama pepo linaweza likatoka kupitia nguvu ya Yesu na tukakumiminia mafuta, hakuna shida yoyote. Haleluya. Hakuna shida yoyote. Isipokuwa nataka watu wawe rohoni. Usifurahie miujiza inayofanyika hapa ukabaki unashangilia tu, alafu wewe mwenyewe uko empty. Kuwa rohoni. Haleluya. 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 Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisaidie, unipe kiu. Ongeza sauti, unipe kiu na njaa ya haki ya kutamani neno lako. Kuanzia leo, huisha nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kukesha, huisha nguvu ya kukataa dhambi.
Kuanzia leo uisha nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya mkesha, uisha nguvu ya kukataa dhambi.
Nipe hofu ndani ya moyo wangu, niogope dhambi, dhambi yoyote, niwe naogopa ndani ya moyo wangu.
Nipe hofu ndani ya moyo wangu, niogope dhambi, dhambi yoyote, niwe naogopa ndani ya moyo wangu.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
Ee Yesu, ninaomba sasa uingize maarifa ndani yangu, nguvu yako, uweza wako, nipe kiu ya kusoma neno, nipe kiu ya maombi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Yesu, naomba sasa uingize maarifa ndani yangu, nguvu yako, uweza wako, nipe kiu ya kusoma neno, nipe kiu ya maombi kwenye maisha yangu, katika jina Katika jina la Yesu.
Shout amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri sasa. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wangu akubariki sana. Barikiwe na Bwana.
Amen.
Mungu akuinue na Mungu akupe neema na Mungu akusaidie haya niliyokufundisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.